Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Penzi la Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz limeendelea kushika headline zaidi, lakini pia limeendelea kuwa moja kati ya kapo bora sana ambayo imewahi kutokea hapa nchini Tanzania. Tunafahamu msanii Diamond Platnumz alikuwa huko Morocco ambapo alitumbuiza au alialikwa katika ugawaji wa tuzo za CAF, na msanii Diamond aliperform vizuri sana, lakini pia kila mtu kwenye mitandao ya kijamii alimsifia kwa kiasi kikubwa sana. Sasa siku ya leo Diamond Platnumz ametua Tanzania ambapo Zuchu ameamua kumfanyia surprise mpenzi wake msanii Diamond Platnumz kwa kuandaa chumba ambacho ni kimoja lakini amekipamba vizuri sana, na komenti zimekuwa nyingi sana tu baada ya Zuchu kuachilia hiyo video ambayo ikionyesha hicho chumba kizima ambacho Diamond anakaribishwa na mpenzi wake ambaye ni Zuchu. Hiyo video imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia caption ilikuwa inasema inaitwa Baby is back, alafu akatagi official Zuchu. Hiyo ni video ambayo msanii Diamond na yeye ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo amefurahishwa sana na kitendo cha Zuchu kumfanyia hiyo surprise. Lakini hiyo video ilikuwa ikionyesha msanii Diamond akimwimbia kwa mahaba mazito msanii Zuchu, ambapo penzi lao limeendelea kunawiri kwa kiasi kikubwa sana. Sasa baada ya video hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana na mashabiki wengi sana wamekomenti na kudai kuwa Zuchu ni mwanamke bora, lakini pia Diamond anatakiwa kufikiria kumuoa mwanamke huyo kwa sababu ameendelea kuwa mwanamke bora sana, lakini pia mwanamke wa maisha yake, kwa sababu Zuchu amekuwa mvumilivu kwa kipindi kirefu sana, lakini kwa namna ambavyo anamfanyia mambo mengi Diamond, basi Diamond anatakiwa kufikiria kwa namna nyingine ili mradi tu kumuoa ndoa ya halali msanii Zuchu. Hiyo surprise ambayo Zuchu amemfanyia bebi wake basi ni bonge la surprise, kwa sababu haijawahi kutokea, hatujawahi kuona kwenye mitandao ya kijamii Zuchu akimfanyia Diamond kitendo kama hichi alichomfanyia siku ya leo, ambapo mapokezi makubwa sana, kwani Diamond kazi kubwa ambayo alienda kuifanya huko Morocco ni kazi ya kuitambulisha Tanzania kwa ujumla, lakini pia kuiwakilisha Afrika kwa ujumla, kwa sababu Diamond ndiye msanii pekee wa Kiafrika ambaye alialikwa kutumbuiza katika huo uzinduzi wa tuzo za CAF. Sasa hilo ni swala ambalo limeendelea kuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi kumsapoti Zuchu na kumtaka msanii Diamond amfikirie mwanadada Zuchu kumuoa, kwa sababu namna ambavyo anamtreat msanii Diamond ni kama vile mtoto, yani Zuchu anamdekeza Diamond kwa kiasi kikubwa sana. Lakini swala kubwa ambalo lilikuwa katika hiyo video ambayo Diamond yeye mwenyewe alikuwa akirekodi kwa simu yake hicho chumba, ambapo alipokuta surprise hiyo baada ya kuingia tu chumbani aliamua kuchukua video, na hiyo video ikimuonesha Zuchu akiwa anaimba wimbo mzuri sana wa kimahaba na msanii Diamond akionekana kufurahishwa na hiyo zawadi ya mpenzi wake ambaye ni Zuchu. Sasa kwa wale wote ambao hawapendi mahusiano ya Diamond na Zuchu, basi kwa siku ya leo ni kama vile wanaumia sana kwa kiasi kikubwa sana, na tunafahamu kuna baadhi ya watu hawapendi sana kumuona Diamond na Zuchu wakiwa pamoja, kwani tumeshuhudia mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii Zuchu amekuwa akisemwa sana kuwa haendani na Diamond, mara ana sura mbaya, mambo yamekuwa ni mengi sana yakimwelekea Zuchu, lakini Diamond yeye ameamua kufunga macho na kuendelea kuwa na mzanzibari wake na wala hasikilizi la mtu yeyote. Kitu akisikia kitu kwenye mitandao basi yeye anaamua kukaa kimya kama vile hajakiona, na mapenzi yao yameendelea kuwa mapenzi bora sana na wanaoneshana waziwazi kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali. Japokuwa Diamond na Zuchu wameshawahi kugombana mara kadhaa Katika mahusiano yao ya kimapenzi, lakini mahusiano yao yameendelea kuwa bora kwa sababu kipindi ambacho wanagombana basi wanapatana kwa namna ya tofauti sana. Tulishuhudia hivi juzi kati baada ya Zuchu na Diamond kuachana, basi Diamond alitumia kigezo cha kumfanyia Zuchu kapati fulani kwa sababu ilikuwa birthday yake. Hivyo basi akaamua kuweka ule ukaribu na kutaka kuomba msamaha kwa namna hiyo hivi sasa. Na siku ya leo jambo ambalo amelifanya Zuchu, basi Diamond hawezi kulisahau. Kuna mahusiano mengi sana ambayo Diamond aliwahi kuwa nayo hapo nyuma, lakini sidhani kama kuna mahusiano ambayo Diamond alikuwa proud nayo au aliyafurahia kwa kiasi kikubwa kama haya ambayo yupo nayo na msanii Zuchu. Haya ni mahusiano ambayo Diamond amewahi kukiri kwenye mitandao ya kijamii kuwa Zuchu amekuwa moja kati ya wadada wanawake ambao ni wapambanaji, lakini kitu cha pili anajua mapenzi kweli kweli. Hivyo Diamond amedata moja kwa moja kwa msanii Zuchu na hakuna mtu ambaye ataweza kumtoa msanii Diamond kwa msanii Zuchu, kwani alishawahi kabisa kuongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni dada ambaye anampenda sana na hatarajii wala hafikirii kumuacha hata mara moja. Lakini tumeshuhudia kwa takriban miaka 3 ambayo mahusiano yao yamedumu kwa miaka 3, basi hatujawahi kusikia tetesi zozote zikimhusisha msanii Diamond Platnumz kuwa na wadada tofauti tofauti kama ambavyo ilikuwa kawaida yake hapo nyuma. Akiwa na mahusiano basi Diamond aliambiwa ni mtu ambaye hajatulia, lakini inatushangaza sana kwa Zuchu. Zuchu ni nini ambacho amempatia msanii Diamond mpaka Diamond anakuwa hachomoki kabisa kwenye penzi zito la msanii Zuchu, na mambo ambayo anapewa basi ndiyo haya ambayo tunayaona kwenye mitandao ya kijamii kama hivi siku ya leo, namna ambavyo Zuchu amebuni kitu gani ambacho atamfanyia mpenzi wake Diamond, ili mradi tu na Diamond aweze kufurahishwa na hicho kitu. Na Zuchu alichokibuni ndo hicho tunachokiona kwenye mitandao ya kijamii. Video hiyo imesambaa kwa kiasi kikubwa sana, na Diamond ndiye mtu pekee ambaye alirekodi hiyo video na akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Zuchu na yeye aliposti hiyo hiyo video moja kwenye ukurasa huo huo wa Instagram wa kwake. Na baada ya kuiposti hiyo video, watu wengi sana wamefurahishwa, kwani Zuchu na Diamond wamekuwa ni couple ambayo inapendwa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wanaisapoti kwa kiasi kikubwa, na mashabiki wengi kilio chao kikubwa ni kwamba Zuchu aolewe moja kwa moja na Diamond ili mradi awe shemeji wa halali. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Zuchu kuandaa surprise hii kubwa kwa mpenzi wake msanii Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine.